Maonyo. Kizazi cha zinaa hakisikii ushauri. Kizazi cha zinaa hakisikii kwamba kuna tabia njema. Chenyewe kimejitafutia tabia yake, alafu hiyo tabia imevumishwa. Raha jipe, raha jipe
mwenyewe.
Lakini wana maana hii, raha jipe mwenyewe kwa kuzini. Wao wanaamini raha ni kuzini. Haleluya. Hawana raha nyingine nje na nini? Na kuzini. Ila mimi ninavyojua kuna raha zaidi ya kufanya nini? Kuna raha nzuri ya maana. Haleluya.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ndoa za sasa hazidumu. Ndio maana wachumba wa siku hizi sio wachumba tena, ni machumbiano na mapiano. Amen. Hakuna uchumba tena unaoeleweka. Ukieleweka shukuru Mungu. Amen. Uchumba ueleweki, friji sio friji, maji ya moto sio maji ya moto, chupa ya chai sio chupa ya chai. Havieleweki. Ndoa hazisomeki. Ni wachache waliofanikiwa ndoa zao kusomeka mbele za Mungu na machoni pa watu. Ni wachache. Ni wachache ambao unaweza kutamani niwe kama wao. Na inayovutia ukitazama vizuri ni wacha Mungu. Ni watu walioamua kustaarabika. Haleluya. Wameamua kufanya nini? Kustaarabika. Wewe tu hata ustaarabu hujaamua kwa ustaarabu. Ni rafurafu tu. Haleluya.
Amen.
Yesu akuponye.
Amen.
Kila mtu akiona ndoa ya mtu aliyeokoka anapaswa kuitamani huko nje. Kwa hakika kwenye wokovu kuna raha. Ndoa zao zimesimama. Ndoa zao ziko imara kwa sababu wameokoka. Tutaokoka ili ndoa zetu ziwe nini? Imara. Tutapata wachumba kwenye wokovu maana wana hofu ya Mungu. Lakini sasa hivi angalia. Wako watu makanisani, uchumba feki, maisha feki, akili feki, kila kitu feki feki. Haleluya. Sasa hicho ndio kinachonisumbua sana kichwa. Kwamba hivi ni kweli wanachofundishwa hawakisikii, wanakisikia na kuelewa wanaelewa na wanaweza wakashangilia, ila kukiishi ndio tatizo. Haleluya. Kukiishi, mimi najua kuelewa unaelewa na kusikia unasikia mwanangu. Tatizo ni kuishi. Hautaki kuishi kwa upya, kwa mafunzo mapya. Umekariri yale yale ya zamani na unapita nayo ya zamani yale yale. Ukitaka kuwa na maisha mapya na maisha mafanikio, kubali ku apply kitu kipya. Sasa ukisema sisi tuliokoka ni washamba, wewe ndio mshamba wa siku za mwisho. Kwa sababu gani? Huwezi ukabaki toka umesoma la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Wanakwambia nenda la tano, uende la tano. Nenda la tano, uende la tano. Wenzako wameshaenda la sita, wameenda la tano, wameenda la saba. Wewe uko la nne lile, la nne lile lile. Utafukuzwa na walimu. Walimu watasema bwana huyu aondoke hapa shuleni. Mtafutieni shule nyingine. Huyu avuki kidarasa. Wakiamua walimu wataka kikao, tumvushe hivyo hivyo. Kwani kiferi ni juu yetu. Wanakuvusha hivyo hivyo. Amen. Lakini kiroho hakuna kuvushwa hivyo hivyo. Kiroho lazima uthibitike kuwa ni kweli umepokea wokovu, ndipo uendelee mbele. Kwenye wokovu lazima uthibitike, hautapitishwa ngazi nyingine. Ukipimwa huwezekani. Ukipimwa na neno kuwa wewe wokovu haumo, haujabadilika kitabia, mwenendo hujabadilika, uvuke hatua yoyote ya baraka. Haleluya. Ambao mmeshamkiri Yesu, ukijifanya unarudi kwenye dhambi ndio utapigika maradufu. Shetani hata kutambua, Mungu atabaki anakuangalia. Utachapika vibaya. Unaweza ukafa vibaya kama mbwa iliyogongwa na magari. Yaani haiokotwi. Inapita inagonga, inapita inagonga, mwisho inakuwa chapati za nyama. Mwisho wa siku nyama zinakauka barabara na hazipo, wala mfupa wake haupo. Unakufa kifo kibaya ambacho hakina ushuhuda wala sifa kwa uzao wako. Nasikia mtu anasema kifo ni kifo tu, kwani kifo najiona. Kifo kibaya unakijua wewe? Kifo kibaya sio kukata kichwa. Kifo Ushuhuda mbaya kwa kizazi chako. Haleluya. Unakufa watoto wanasema mama alikuwa korofi. Unakufa watoto wanajua baba alikuwa korofi. Unaishi kwenye vichwa vya watoto wako wakijua baba ulikuwa korofi, mama ulikuwa korofi. Muda mwingine anasema mimi sitaki wanangu waje kama mama. Wakatakiwa aseme natamani wanangu wataki mfananisha mama safi, yuko vizuri. Lakini unashangaa wanasema sitaki watoto wangu wawe kama mama, sitaki watoto wangu wawe kama babangu. Nini? Baba alikuwa korofi. Baba hakuacha sura inayoeleweka.
Amen.
Baba hakuacha urithi mwema.
Amen.
Baba hakuacha urithi mwema. Sio vinyumba hivi. Urithi mwema sio viwanja. Urithi mwema ni tabia njema. Ukikasirika tetemeko linatokea. Haleluya. Haleluya.